Lakini leo tutakayokuja kuzungumza ni pamoja na kuimarisha huu uwekezaji na biashara kati ya nchi hizi mbili. Tunataka biashara iwe kubwa zaidi. Lakini katika suala la madini, leo tutazungumzia kuhusu swala la kuruhusu nchi ya Burundi baadhi ya madini yake kama dhahabu na kadhalika yawe yanakuja yanauziwa hapa Kigoma, kwa sababu bahati nzuri sisi Tanzania tumeshafungua maduka ya madini. Badala ya wenzetu Burundi kuhangaikia kupeleka mahali pengine, leo tutakuja kuzungumza nao ili tuwaombe kama watakubaliana kadri tutakavyokuwa tunazungumza kwamba walitumie soko la madini la hapa Kigoma katika kufanya biashara. Lakini pia leo tutazungumza kuhusu uwezekano wa kujenga mtambo wa pamoja wa kuchenjua madini ya niko. Tanzania tuna niko Kabanga, lakini Burundi wana niko pia katika sehemu yao. Ndio maana tunataka leo tuzungumze, na mazungumzo yameshaanza, lakini tuyaweke kwenye spidi kubwa ili ikiwezekana tuweze kujenga mtambo huo mkubwa, tuanze kuchenjua madini ya niko kwa nchi zote mbili, tuuze tupate fedha nyingi za kigeni na watu wetu wapate ajira. Lakini leo pia tutahusisha kwenye mazungumzo kuhusu ujenzi wa reli ya kutoka Uvinza Msongati hadi Kitega. Tunataka watu wa Kigoma wakitaka kusafiri pia watumie majini, watumie reli, watumie ndege. Na kama mnavyofahamu, safari za ndege za ATCL zimeshaanza kutoka Dar es Salaam kuja Kigoma na kwenda Bujumbura. Tunataka kuitengeneza hub ya biashara hapa Kigoma.